Nufaisha na sisi kwa upande mmoja ambao si mabwana harusi wa leo, aidha zetu zitakuwa zishapita au wengine ndo zinakuja. Kuna mwanachuoni mmoja ameandika kitabu kinaitwa Tuhfatul Arus. Huyo mwanachuoni anaitwa Irfanu Damashqi. Nimekichukua hichi kitabu kwa sababu kuna kipengele muhimu sana kwa mujibu wa mnasaba wetu huu na jinsi vijana wanavyochafua katika jambo hili. Kwa hiyo nikaona nije nimsomee bwana harusi na watu wengine washuhudie. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala huko mbele kusije kukatokea mazonge, lakini akija akitokea watu wawe mashahidi kwamba alifikishiwa ujumbe. Anasema Sheikh Irfani, suila samahatu Sheikh Abdurrahman bin Nasir Saadi, aliulizwa Sheikh Mbora Abdurrahman ibn Nasir Saadi rahimahullahu ta'ala, ma haqqu alladhi ala zawji li zawjatihi, ni zipi haki ambazo anatakiwa mume amtekelezee mke wake? Walladhi alaiha lizaujiha, na zile ambazo ziko juu yake huyo mwanamke ili amtekelezee mume wake. Faajaba, akajibu Sheikh Abdurrahman Nasiru Saadi, yalzamu kullu wahidin min az-zawjaini muasharata al-akhara bil ma'rufi, ni lazima kwa kila mmoja kati ya wanandoa wawili kutangamana na mwanandoa mwenzake kwa vizuri, yani kuishi vizuri. Kila mmoja awe na hirsi hiyo, pupa hiyo ya kuishi na mwenzake vizuri. Mina suhbati aljamila, kuanzia urafiki mzuri, yani yule mke wako anatakiwa awe na urafiki mzuri kuanzia leo kwako wewe, na yeye pia atoe urafiki mzuri kwako. Yani wewe utoe urafiki, uonyeshe urafiki mzuri kwake na yeye aoneshe urafiki mzuri kwako. Yani huyu awe ndo rafiki mkuu kwako wewe. Na jambo hili watu wengi hawajui kwamba mke anatakiwa awe kwa mume ni rafiki, tena mwandani kabisa, kwa sababu ni katika lafdhi alizozitumia Allah katika Qur'ani kumuita mke ni rafiki, aliposema vipi? Wa sahibatihi wa banihi. Sahib ni rafiki, lakini ukisoma katika tafsiri hata za Kiswahili basi utakutia na mke wake na watoto wake, kuonyesha kwamba mke anatakiwa afanywe rafiki. Halafu vile vile akaendelea shekhe baada ya maneno mengi hapo kutaja haki za mke, kwa sababu leo tunachukua za mume tu, sababu ndo aliyepo katika kikao hichi. Anasema kwamba wa alaiha au wa alaihi laha annafaqatu, na anatakiwa huyo mume amlishe mke. Kwa hiyo bwana mkubwa, katika majukumu yako kuwa unamlisha mke. Mtume swalla sallam anasema antutaimaha idha tuimta, umlishe pale utakapokula. Siku ukikikosa mukose nyote, sije kawa wewe yeye anakosa halafu huku wewe unapita njia za panya unapata. Ukienda kule unajifanya huna kitu, kumbe wewe kushapata huku. Kwa hiyo uhakikishe kwamba ukila na yeye anakula. Walkiswa, pia vile vile katika haki ni kumvisha. Wasukna bil maarufi, na makazi kwa mujibu wa ada zilivyozoeleka, yani kwa mujibu wa hali yako, lakini umpatie makazi wewe kama mume wake.
Wal ushratu, na kutangamana vizuri. Walmabitu, na kulala naye. Sije ikawa umeoa halafu hulali na mke wako, unatafuta sehemu nyingine huko unaenda kulala. Lakini pia vile vile walwata'u, na kumuingilia. Haya ni katika malengo. Kwa hiyo awe anapata haki hiyo. Idha ihtajat ila dhalika ma'a qudratihi, kumuingilia pale atakapohitajia hivyo, sawa. Lakini hilo linakwenda sambamba na uwezo, yani mtu anamuingilia mke wake kwa mujibu wa uwezo wake yeye, lakini na kwa mujibu wa uwezo wake yule mwanamke. Hapa tuweke nukta hapa, tushereheshe kidogo. Nataka nikwambie bwana harusi kwamba kuna tofauti baina ya mtu ambaye kashazoea tendo la jimai. Wazee tuvumiliane kidogo, tunafundisha tutajataja kidogo. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya mwanamke ambaye kashalizoea tendo la jimai na mwanamke ambaye hajalizoea. Tofauti ya uwezo hapa ipo kubwa, na ili kumzoesha basi inahitajia wakati mrefu. Kuna baadhi ya wengine unaweza ukawazoesha siku mbili tatu tu wakazoea, wakakufanyia unavyotaka. Lakini kuna baadhi ya wengine huchukua mwaka mzima, mtu hajazoea, hajajua kitu. Usishangae hilo. Wako watu sisi washatuhadithia kwamba, yani katika kueleza matatizo ya ndoa nyumbani kwake, mtu anakuhadithia kwamba yeye kashapata watoto wengine washakuwa wari, lakini ladha ya ndoa sa chumbani kwake hajaionja, akaiona ule utamu wake vile ilivyo. Kwa hiyo usije ukaona kwamba labda itakuwa siku mbili tatu tu, huyu itakuwa tayari kashakuwa asbahat dhalilan tuthiru albaqara, tuthiru al-ardha. Usije ukaona siku mbili tatu tayari kashakuwa dhalili, kashakuwa fundi, huyu ana uwezo wa kupiga matuta. Mambo hayako hivyo. Wengine kupiga matuta huchelewa kweli kweli, hawawezi mpaka wanapata watoto wawili, watoto watatu, pengine atoke kwa mume yule kwa sababu, yani aachwe kwa sababu hawezi kupiga matuta, ende kwa mume mwingine apate mume ambaye ana uslubu mzuri wa kufundisha, pengine huko ndo hajaanze kuonja ladha ya ndoa. Kwa hiyo hapa tusije tukavuruga, ukataka kwamba ile ile siku ya mwanzo, siku ya pili mtu haja manake mara nyingine tunakuwa tuna tabia mbaya sisi wanaume, tunaangalia vitu huko kwenye mitandao siku hizi, tunaona mambo halafu tukifika kule tunataka tufanyiwe kama yale kwa watu wahuni malaya kule wanaoyafanya. Yale yanahitaji muda mrefu wa kufundishwa, kusije kukatokea katika hili amri za kijeshi kwamba mimi nataka ufanye hivi, mimi nataka ufanye hivi, mimi nataka ufanye hivi, wakati huu ni mwanamchanga, yeye hajui chochote. Mzee Arigwe kamlea, hata simu kubwa hajawahi kumpa hata siku moja, kwa hiyo haoni chochote. Kwa hiyo taratibu, tusije tukakurupuka tukataka kumnyoosha tukamkata, tukaharibu mambo.
Tukaharibu mambo.
Kwa hiyo mambo yapelekwe taratibu, sababu tukilazimisha hivyo tutakuja kuharibu. Amenukuu shekhe huyu tuliyemtaja Irfan Ad-Damashqi kauli ya Ibn al-Qayyim, akataja madhara ya jambo hili linapofanywa, linapolazimishwa likafanywa kinyume na taratibu. Akasema qala al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Amesema al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, wa anfa'ul jimai, na jimai yenye kunufaisha zaidi, ma hasala ba'da al-halmi, ni ile ambayo inapatikana baada ya shibe. Kwa hiyo kwanza mtu anatakiwa ashibe, ashibe iwe kama kula, lakini mimi pia natafsiri ashibe mafundisho, sawa eh? Isiwe jambo la kukurupuka tu kaona kwamba watu huko nje umehadithiwa, pengine ni rafiki yako Abu Ismail kuhadithia namna watu wanavyokatika, na ukalazimisha tu kwamba katika. Kwanza iwe huko kukatika kapata mafunzo, halafu si jambo jepesi, sawa eh? Mara nyingine hao unaona vishankupe wanakatika humo, wakafika huko kwa waume zao hawana mpango wowote, vile anavyofanya huku nje anavyoonekanwa kule hajui katika wakati wa lile jambo. Kwa hiyo si kitu chepesi chepesi cha kutaka kulazimisha tu moja kwa moja. Kwa hiyo jambo lipatikane baada ya shibe, shibe ya chakula, shibe ya mafunzo, sawa eh? Wa inda atidali albadani fi harrihi wa bardihi au wa baradihi, na pale ambapo kiwiliwili kitakuwa kimekaa sawa katika joto lake na baridi yake. Wakadhalika anasema wayabusatihi wa rutubatihi, na kiwili kiwe sawa sawa baina ukavu wake na ubichi wake, wa khalaihi wa mtilaihi, na kuwa kwake kitupu na kujaa kwake. Kiufupi anataka kutufundisha kwamba si jambo la kukurupuka, ni jambo linalohitajia nini? Maandalizi. Ikawa we tayari umepata mafunzo, kushakuwa fundi, basi mwenzako ambaye hajapata mafunzo akawa fundi, unatakiwa umvumilie, sawa eh? Jambo ulipeleke kwa heshima na taadhima. Lakini mwisho, kwa kumalizia nukta nyingine, nikirudi juu kidogo ambayo niliiacha, anasema kwamba katika kutoa ushahidi wa kwamba unatakiwa umlishe, umvishe, uishi naye kwa wema, lakini kuna mambo mengine akayataja hapa, wayuallimahu amra diniha, umfundishe mambo ya dini yake ili usilisahau, kama vile ambavyo mimi nilijitahidi nisije nikalisahau, na hili ndilo ahamu, ni katika muhimu zaidi katika tuliyoyataja. Uhakikishe mkeo kama alikuwa msomi arudi darasani, au kama hutaki aende darasani, basi umuandalie mazingira, uhakikishe anajiendeleza katika kutafuta elimu. Wama tahtajuhu au tahtajuha fi ibadatiha, wama tahtajuhu fi ibadatiha, na yale ambayo atakuwa anahitajia katika ibada zake. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za ahli zenu kutokana na moto. Kwa hiyo kwa hayo machache.